Tukianza mwaka 2023/24 bandari ya Tanga iliweza kukusanya kiasi cha bilioni 38.7. Mwaka ulioisha 24/25 tulifanikiwa kukusanya kiasi cha bilioni 75.139. Mwaka 24/25 tuliwekewa lengo la bilioni 45.56, lakini tukavuka lengo takribani asilimia 94.6, tukapata bilioni 75.139. Umeona hapo kuna ongezeko. 23/24 tulipata bilioni 38.7, 24/25 tumepata bilioni 75.139. Tukichukulia mwaka 2019/20 tuliweza kuhudumia metric tani 470,611, lakini baada ya maboresho tuangalie tu mwaka ulioisha tumeweza kuhudumia metric tani 1,326,415. Kuna ongezeko karibuni mara tatu, ile 470,000 ufanye mara tatu, umeona eh? Kuna ongezeko karibuni la metric tani 800,000 kama na 55 hivi. Umeona jinsi ilivyokuwa ongezeko kubwa. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, nitoe rai kwa watumiaji wa bandari kwa maana ya shipping line, importers, exporters wote na watumiaji wote na wadau wote wanaoitumia bandari ya Tanga waje waendelee kuitumia bandari yetu ya Tanga, kwani bandari yetu ya Tanga baada ya kufanyiwa maboresho makubwa yaliyogharimu takribani bilioni 429.1, ongezeko kama hivyo tunavyosema, kuna ongezeko kubwa upande wa tija. Meli sasa hivi zinahudumiwa kwa muda usiozidi siku 3 zile ambazo tumewekewa masaa 72, meli nakuta tumeshaiondoa. Huduma kwa wateja sasa hivi zinapatikana katika kiwango cha juu, mizigo yao wateja, hakuna malalamiko ya aina yoyote. Kwa hiyo waendelee kuitumia bandari yetu ya Tanga na tuweze kufikia yale malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika mamlaka yetu ya usimamizi wa bandari.